Bana, siku ya jana tulipata kushuhudia Simba Sport Club ikiendeleza ubabe, ikiendeleza mazuri, ikiendeleza kila kitu ambacho kinastahili kuwapa mashabiki kwa timu husika pale katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Walipata kuonyesha show la kibabe, goli la Pascal Serge Wawa. Unaambiwa kwamba kama kuna kiingilio lile goli pale, basi wewe uliyetoa kiingilio unaweza ukalipwa. Hivyo yani hilo goli la Wawa linashibisha, au ukirudi kwako hauli hivyo tu. Na wachambuzi wa soka wote wamekuja na kusema kwamba hakuna goli bora la free kick zaidi ya Wawa la lile la Wawa mpaka sasa hivi. Sijui kama litatokea. Ni goli ambalo endapo tu yule kipa angejichanganya akasema analidaka ama anadaka ule mpira, tungekuwa tunazungumza mengine, bora tu alijiachia. Bana, hizo ni raha tu, ni baadhi ya raha ambazo zilitokea jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam pale kwa Mkapa. Na tunamjua Delabosi Haji Sunday Manara ambaye ni afisa msemaji mkuu wa idara ya habari ndani ya Simba Sport Club. Haji Sunday Manara mara baada ya matokeo amekuja basi na ule ubao uliokuwa ukisomeka Simba 3 Gwambina FC 0. Wafungaji Kagere dakika ya 40 anaendeleza makali yake, lakini pia Wawa ambaye goli lilikuwa lina mvuto kwelikweli dakika ya 50. Alikadhalika katika dakika zile 90 zimekamilika sasa zile za nyongeza, kuna mtu mmoja na nusu anaitwa Chris Mugalu. Yule akiingizwa hata zikiwa zimebaki dakika 2 lazima afanye ya kwake, lazima acheke na nyavu. Tunajiuliza mimi yani jicho langu mimi linasema tu kwamba endapo ataaminika kila mechi, I hope so kwamba atakuwa top scorer wa msimu huu kwa tulivyomtazama. Kwa hivyo kuna mtu pia pale Simba anaweza pia akanyang'anywa namba hivyo tu. Kwa hivyo Simba Sport Club ukisikia maana halisi ya kikosi kipana ndio hicho, ni kocha anaumiza kichwa, yani nimweke nani? Papa John anafiti, Kagere anafiti, Mugalu anafiti, yani hapo anakuwa anapata tabu kweli kweli. Ukimchukua ile Chali yule Charles Ilanfya na yeye ni mechi chache tu anachezeshwa, lakini akichezeshwa tu hata mechi za kirafiki anafiti. Kwa hivyo Simba Sport Club pale kuna ushindani sana katika eneo la ushambuliaji, wanafanya vizuri kwa kweli. Unajua usajili wao ulifanyika, hawakuwa na makeke ya kupokea na airport na vitu vingine kama hivyo. Basi tuyaache hayo, tuyatie kapuni. Tusubiri tu game ya leo pale Jamhuri Dodoma, I mean Morogoro, mishale saa 10 kamili za jioni, tuone tutalipiziwa ama vipi. Of course Haji Sunday Manara amekuja na kauli yake na unaisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamis. Mara baada ya kutupostia matokeo hayo katika ukurasa wake wa Instagram wanaotumia @HajiSundayManara, Haji Manara amefunguka na kuandika yafuatayo. Ameandika tu alhamdulillah na hongera kwenu wachezaji wetu, well done wanaume. And then wakaja wadau mbalimbali, ameweza kuwasifia kweli, well done, kweli ni wanaume na wameonyesha wanaume wao. Gwambina kwa kweli pale wamekuja wanaiheshimu mechi, wamecheza kweli kweli na mbinu zao zimefanikiwa. Zisingefanikiwa tungekuwa tunazungumzia yale ya Singida United. Of course wamekuja wadau mbalimbali wakaweza kufunguka na kusema ya kwao ya moyoni. Huyu hapa anaitwa Kisarawe Boy anasema Simba ni ya viwanda. Huyu hapa anaitwa Sulex anasema kwamba nimeenda kuomba mkopo leo benki, nilivyojitambulisha tu kuwa mimi ni shabiki wa Simba wamenipa bila kujaza fomu. Salama Jabiri ameandika tu Simba. Lakini huyu hapa anaitwa Michael Chaula anasema kwamba hakuna jipya na tawi lenu hilo ni sawa na Yanga kucheza na Toto. Siku zote ndo maneno ambayo ya wanayanga pamoja na wanasimba. Huyu hapa anaitwa Travel anasema alafu anakuja mtu mwewe eti anataka statement ya Mo kuweka bilioni 20. Hilo sio hitaji letu wanasimba, hitaji letu ni hizi raha tunazozipata kwa sasa. Pointi hiyo kaka, ongera. Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Tifa anasema please I don't know Swahili ila Simba ni haya bana, yeye hajui Kiswahili lakini ameweza kuongea haya aliyoongea. Huyu hapa anaitwa Simba Morogoro anasema Mugalu toka acheze Simba kafunga michezo yote. Huyu hapa anasema kwamba kwa washambuliaji wanne Otopolo, Sapong, Tuisila, Sogne na Ditram, afu kuna Wawa peke yake, unachagua nani hapo?
Wewe lijibu pia basi kama umesikia hilo swali. Huyu hapa anaitwa Timothy na Meshak anasema kwamba haya ni mazoezi ya mechi ya tarehe 18 mwezi wa 10 2020, watatuambia vizuri sana. Lakini huyu hapa anasema kaka Manara, mimi utopolo damu, ila kwa Simba hii kombe lenu mchana kweupe. Yeye anaitwa Msinzi. Lakini huyu hapa anaitwa Paul Novatus anasema tunaomba radhi kwa ushindi mwembamba wa yale magoli 3-0. This is Simba. Huyu hapa anaitwa Bupakala anasema hii Simba sijawahi ishuhudia, inakupa kila kitu. Hongereni wachezaji, hongereni benchi la ufundi, Mungu ibariki Simba. Huyu hapa anasema kwamba vibega danadana na kababu wameziona. Vibaga nadhani alikuwa anamaanisha danadana na kababu wameziona. Sijui wana Simba mna bahati gani? Mo atoe bilioni 20 au tusamee? Tuanze na zoezi la kuunfollow kwa yule mapikipiki. Lakini huyu hapa anasema leo nimeona Simba ya klabu bingwa sio ile ya biashara. The real Simba is on the way. Shikamoo Papa Mwinyi Zahera, nidhamu ya hali ya juu tu dead ball, ila mpira ile mipira ya ball. Lakini huyu hapa anasema kwamba na tutamfunga yote atakayekaa mbele, sijawa hapana, ametumia kauli ngumu ambayo sitaweza kuleta public. Lakini huyu hapa anasema kwamba kweli yai la kuchemsha katikati ya baga limenoga, anaitwa Salom. Huyu hapa anasema Simba na domo la Manara inatisha sana, sema Simba ya uwanjani ni ya kawaida sana, hongereni kwa pira kande. Huyu hapa anasema si ulisema leo kutakuwa na burudani nzuri kuliko ya biashara bana. Usilinganishe magoli, angalia performance, angalia Gwambina na biashara. Biashara walifanya nini, Simba wakafanya nini, and then angalia Gwambina walifanya nini na Simba wakafanya nini. Kwa performance ya biashara huwezi ukacompare na performance ambayo wameionyesha Gwambina FC. Huo ndio kweli halisi. Lakini huyu hapa anasema kusikia matumizi mazuri ya uwanja ndio hivi sasa Simba bana inajuaga kutupa raha. Huyu hapa anasema ila huyu Mugalu ni player na nusu, sema basi tu apewi muda. Huyu hapa anasema kituo kinachofuata ni Sumbawanga bana. Tusubiri na tuone. Lakini pia ameweza kuposti Haji Sunday Manara goli ambalo amelifunga Chris Mugalu. And then akaandika hivi. Ameweza kutupa dongo na jiwe limelenga upande wa pili. Akaandika hivi, Chris Mugalu goli 4 mechi 4. Kuna mtu alipokelewa ya poti kama mfalme, mechi 5 hata shot on target moja hana. Baraka ya minywele mingi kama Bob Marley, akamtagi striker Mugalu. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika, na ni dongo tu ile amelipeleka upande wa pili kule. Kama utakuwa wewe una saikolojia nzuri. Hebu tuone maoni mawili matatu ya watu wamesema nini kuhusiana na posti hiyo hapo. Juma Lokole amecheka tu akasema shikamoo anko. Lakini huyu hapa anasema jamani, sijitui kupenda Simba. Lakini huyu hapa anasema kwamba ni kuwakera. Huyu hapa anasema kwa utamu tunaopata mashabiki wa Simba mwaka huu tusipopata kisukari sijui. Lakini huyu hapa anasema kwani lengo la Simba ni kuwafunga Gwambina au lengo ni kuwafunga Al Ahly na kubeba klabu bingwa Afrika? Yote ni malengo dada. Yeye anaitwa Shabi. Huyu hapa anasema kwamba Morrison wa Simba anacheza kisimba Simba, sio yule Morrison wa Yanga. Lakini huyu hapa anasema kama Bob Marley jamani, kaka Haji. Na walipompokea kwa nderemo na vifijo na wakakata viuno huko airport, utafikiri wanacheza unyago wa mwali wa Kimakonde. Huyu hapa anasema yule Mugalu mlimwambia asiwe anacheka hata akifunga au ndo alivyo. Huyu hapa anaitwa Super Mugalu, hata kucheka hataki, kiasi gani bado anaona hajaonyesha kiwango chake. Huyu hapa anasema ndio tofauti ya timu na kwaya. Huyu hapa anasema hiyo pasi iliyokuwa hiyo pasi unaweza kumnunua Kalinyo, Mukoko na Kisinda na chenchi za kunywa juisi za Mo zikabaki. Lakini huyu hapa anasema wewe ni hapana. Huyu hapa anasema huyo Mugalu apewe nafasi jamaa, analijua sana goli, mechi ijayo Kagere atokee sabo. Huyu hapa anasema si aliyoambiwa akili ni nywele. Lakini huyu hapa anasema kwamba hadi panya wa Wanatuwakilisha kimataifa. Sijui utopolo wanakwama wapi? Of course, acha tu mimi niishie hapo. Kwa kweli niseme tu hongera kwao. Hizo ndizo kauli za Haji Sunday Manara. Hayo ndio maoni ya wadau mbalimbali, umeyasikia, sijapendelea, nimeyasoma kama ambavyo yameweza kuandikwa. Na ni kupitia Dream Online pekee unaweza pia ukapata raha kama ambazo washabiki wa Simba wanaweza kuzipata. Hizi raha unazipata sehemu moja tu, ni hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamis. Tukutane Jamhuri mkoani Morogoro, jiji kasoro bahari, tukapate kushuhudia. Je, mizani itabalansi? Maneno yatapungua ama yataongezeka? Mashabiki wa Simba watanyamazishwa ama nini kitaendelea? Wacha nisizungumze sana, tukutane saa 10 kamili Jamhuri Stadium Morogoro. Kuna jambo la wanayanga pale, basi tunaomba tu tukutane hapo and then tumalize mjadala. Sports Lady Rehema Hamisi, Dream Online TV, nikutakie tu siku iliyo njema kwako. Kwa heri kwa sasa.